Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariamu Joni, nampenda Yesu, nimeokoka. Mimi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii Bwana. Madhabahu hii Bwana ina majibu sana. Kwangu mimi namshukuru Mungu kweli. Nilikuwa juzi juzi hapa nilikuwa ninaumwa, nikawa pia siwezi kuja kanisani. Lakini kupitia kunywa maji ya mtumishi kwa madhabahu hii hapo, kupitia hapa nikanywa yale maji, nilipokunywa yale maji ni Mungu akanipa uponyaji. Siku hiyo usiku Bwana nililala kutoka hapa kanisani. Ilikuwa Jumanne kama sikosei, usiku. Nikashikwa kitu kama tumbo linaniuma sana. Nikasema hili tumbo lina nini? Mbona sikia vibaya hivi? Nikamwambia mume wangu, naomba nipe yale mafuta, maana sielewi. Akanichukulia yale mafuta, akanipa yale mafuta, nikaanza kuyanywa yale mafuta. Yaani yale mafuta kuyanywa, nikasikia tumbo linanikata vibaya sana. Baada ya kunikata tumbo, baadaye ikaja kuja kupiga miayo. Nikapiga miayo. Nikapiga miayo, kila kiomba ni miayo napiga. Kila kiomba napiga miayo. Kila kiomba napiga miayo. Nikamwambia Mungu asante. Baada ya hapo, ilipotoka hapo, nikaanza kutapika. Kutapika. Nilipotapika vile vitu vinatoa harufu mbaya sana. Nikasema asante Yesu, umeniokoa. Kwa kweli jamani, hapa pahali ni pahali patakatifu. Yaani wote natakiwa tumgeukie Mungu. Yaani Mungu ndio kila kitu. Hakuna njia nyepesi zaidi ya Mungu. Tunaomba wote jamani, nampenda sana Mungu. Mungu amsaidie Mungu mtumishi Peter akae milele na milele, na mke wake Salome, na mume wangu John popote alipo. Apige makofi.
Yaani mpaka mume wako ni ushuhuda.
Amina. Amina.
Shangilia Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliyetaka kutoa ushuhuda kama tena. Akiwa nje kashindwa. Haleluya. Kashindwa. Sema amen. Na mimi najua ugumu wa ushuhuda wake mahali ulipo. Sema amen. Basi apigie makofi mazuri. Ana ushuhuda mkubwa, lakini kuna ugumu fulani. Kama akiamua kuutoa, wasiwasi kubwa sio mimi kwamba nitaiweka